Mshindo.
Nashukuru sana.
Wewe ni miongoni mwa watu waliopata bahati kuteuliwa na Mheshimiwa Rais na ambaye leo hatuko naye tena duniani. Utaendelea kumkumbuka kwa yapi na ipi nafasi yake kwako?
Nikiri kwamba mimi tokea Mheshimiwa Rais amefariki, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekosa maneno mazuri ya kusema. Na niseme sijaandika chochote zaidi ya siku msiba ulipotangazwa niliandika neno moja tu, a true Pan-African. Na niseme mimi huo ndo msimamo wangu kwamba rais aliyetutoka Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alikuwa mwana majumuhi wa Afrika kweli kweli, kwa maana kwamba alikuwa anaamini kwenye Uafrika, alikuwa anaamini kwenye kujiwezesha Kiafrika, kujisimamia Kiafrika, kutengeneza uwezo wa ndani, kuto kutegemea misaada, lakini kubwa kabisa kufeel proud kwa Uafrika wetu na ngozi yetu. Na aliamini kwamba tunaweza kama ambavyo watu wengine wote wanaweza. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Mheshimiwa JPM alitujenga nacho ni kutuaminisha kwamba tunaweza. Chochote ambacho watu wengine wanaweza kufanya na sisi tunaweza kufanya pia.
Nafasi yake kwenye maisha yako pia ikoje?
Mimi amenigusa kwa namna mbalimbali. Mengine yabaki kuwa ni mambo ambayo tuliwahi kuzungumza ama kufanya akiwepo hai na nisingependa kuyaweka wazi. Lakini Mheshimiwa Rais amekuwa mzazi kama ambavyo wengi wamesema, mlezi, amekuwa msaada mkubwa, ametushauri, ametuongoza, lakini kubwa kabisa amenilea mimi kwenye uongozi, lakini pia amenisaidia sana kwenye hapa nilipo maisha yangu binafsi, lakini pia na kwenye nafasi yangu ya ukatibu tawala. Amenisaidia sana mimi binafsi, familia yangu na watu wengi wanaonizunguka. Kwa hiyo kiukweli mimi niseme hatuna la kusema zaidi ya kumwombea, lakini mimi maisha yangu binafsi amenigusa sana sana sana. Mengine mengi ambayo tuliwahi kuzungumza na kufanya nisingependa kuyazungumza katika vyombo vya habari.